Karibuni sana Ayo TV asubuhi ya leo, ikiwa ni siku nzuri ya Jumapili, ikiwa ni Jumapili ya kwanza katika mwezi huu wa sita kwa mwaka 2019. Tumeshaingia katika mwezi Juni, mwezi wa kugawa mwaka, na Ayo TV kama kawaida kila siku asubuhi tuko hapa kukuhabarisha tu habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania, na tunayo magazeti mbalimbali leo. Nikiliangalia hapa ninalo Mtanzania likiwa na habari kubwa inayosema wanaofanya miamala ya simu benki kubanwa, ndio habari kubwa hii kupitia gazeti la Mtanzania. Lakini Mzalendo habari yake kubwa anasema haya ndiyo maficho sita ya fedha haramu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Vile vile Habari Leo, wasichana waliofaulu wote waenda kidato cha tano. Habari hii pia ndiyo kubwa kupitia gazeti hili la Habari Leo. Mwananchi, Polepole asema wabunge wenye nongwa CCM kukatwa mwaka 2020 ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Vile vile tunao magazeti ya michezo, Dimba pamoja na Mwanaspoti, haya yote yakiwa na habari mbalimbali kwa siku ya leo. Basi tuanze na gazeti la Mtanzania, gazeti hili likiwa na habari mbalimbali zikisema kwamba wanaofanya miamala ya simu benki kubanwa, kanuni mpya sheria kudhibiti fedha haramu yataka taarifa zipelekwe kitengo cha kudhibiti fedha haramu. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini Majaliwa ahidi wakulima korosho kulipwa kabla ya Juni 30. Habari inaendelea kupitia ukurasa pili. Polepole asema wabunge wenye nongwa CCM tutakutana 2020. Mlinzi wa zamani wa Kagame auawa Afrika Kusini. Lakini vijana waishi kwa kutegemea fedha za TASAF walizopewa wazazi wao. Bila kusahau kuna habari unasema Januari baada ya mifuko ya plastiki mingine yanakuja. Ndiyo habari nyingine hii ikiambatana na habari picha. Lakini habari ya michezo inasema Conte, haya mleteni huyo Lukaku sasa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania habari za michezo zinasema Chirwa airudisha Azam FC anga za kimataifa, lakini nyota Arsenal afariki dunia. Ndizo habari mbalimbali hizo za michezo za kitaifa na kimataifa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo ya Jumapili. Mzalendo limeandika kwamba haya ndiyo maficho sita ya fedha haramu. Habari kubwa hii ikiendelea katika ukurasa pili. Brigedia General John Mbungo asema juhudi kubwa zimekuwa zikifanyika kwa ushirikiano na taasisi nyingine za nje kuona njia bora ya kuzirejesha fedha zilizofichwa kwenye mabenki binafsi nje. Kama nilivyosema, habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Wasichana waweka rekodi kujiunga kidato cha tano. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Makamba aridhishwa na kasi ya matumizi mifuko mbadala. Mwanajeshi wa Malawi aliyemwokoa komando wa Tanzania atunukiwa nishani. Ni ndizo habari mbalimbali hizo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mzalendo. Katika ukurasa nyuma habari za michezo zinasema Samatta na Kiba kuwasha moto leo, Azam ifuata Simba, Okwi akwama wa Kenya wakesha kwa Origi wanyama. Ndizo habari mbalimbali hizo za michezo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mzalendo. Habari Leo kwa siku ya leo limeandika kwamba wasichana waliofaulu wote waenda kidato cha tano, ndio habari kubwa hii ikiwa ni good news katika magazeti mbalimbali, wasichana wengi wakiwa wameenda kidato cha tano. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Pia madeti wapewa mwezi kulipa walimu waliopanda madaraja. Habari inaendelea kupitia ukurasa tatu. Majaliwa asema tutawalipa wakulima korosho bilioni 20 zilizosalia. Vile vile serikali yapongeza mwitikio katazo mifuko ya plastiki. Kiongozi mkuu wa waishia ataka Watanzania kuenzi amani, lakini Chirwa aipeleka Azam kimataifa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, habari za michezo zinasema Chirwa aipeleka Azam kimataifa, lakini usajili wa Bigirimana uko safi. Mwakalebela, Kagera Sugar Mwadui zaanza safari ya ligi kuu, lakini Esperance yazawadiwa ubingwa wa Afrika, ZFF kuchaguana leo. Ndizo habari mbalimbali za michezo hizo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Mwananchi kwa siku ya leo Jumapili limeandika Polepole asema bunge wenye nongwa CCM kukatwa 2020. Habari inaendelea kutoka ukurasa 5. Waziri mkuu ahakikishia wakulima malipo ya korosho. Habari inaendelea kutoka ukurasa 3. Lakini mambo manne yaliyotikisa wiki ya 9 bungeni, mambo hayo utayapata katika ukurasa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile utekelezaji matumizi ya mifuko mbadala kila kona nchini, ndizo habari mbalimbali katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wake wa nyuma habari zinasema Azam waifuata Simba, lakini vile vile teknolojia yaibua utata mabingwa Afrika, Federer yaibua na rekodi mpya, lakini Riz wa Arsenal fariki ajalini. Ni hizo habari mbalimbali hizo za michezo za kitaifa na kimataifa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi. Tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tunaanza na gazeti la Dimba likiwa limeandika usajili wote Yanga huwapa, yasajili 16 wapya, yafekelea mbali 14, Shishimbi pekee abaki Jangwani, bado wawili kimataifa kufunga usajili. Lakini vile vile wakala wa Kagere ashusha tatu Simba, akamilisha pia dili la Kahata, Haruna amwaga wino. Habari nyingine mbalimbali za michezo zinasema kwamba Yanga yasajili kipa wa Azam, Kapombe asema tukutane uwanjani, ni habari nyingine hiyo pia. Habari katika ukurasa tatu nyingine inasema usajili Yanga wampa jeuri za era, lakini Azam FC mabingwa FA Cup, Man United wapanga kumvamia Joao. Lakini vile vile kuna habari inasema Sarri kufungasha virago Chelsea, Juventus yatajwa, lakini mkongwe Arsenal afariki dunia. Ndizo habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa katika ukurasa mbele wa gazeti la Dimba. Katika ukurasa wa nyuma habari za michezo za kimataifa zinasema naondoka, Sarri kufungasha virago Chelsea, Juventus yatajwa, lakini mkongwe Arsenal afariki dunia. Pata nakala ya gazeti la michezo hili la Dimba kwa habari mbalimbali za michezo kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Lakini Mwanaspoti pia kwa siku ya leo limeandika Simba wameanza beki huyu juu huko ndo basi tena, star mwingine agomea mamilioni. Lakini Kalengo miaka 2 Bigirimana achomoa, ni habari nyingine hiyo ya michezo inayoendelea kupitia ukurasa ndani. Ni Liverpool Ulaya, habari nyingine hiyo pia katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wenye magazeti la Mwanaspoti, habari za michezo za kimataifa zinasema mbebeni tu Arsenal kumchangia Ozil, lakini habari nyingine ya michezo kubwa inasema ni Liverpool Ulaya. Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo basi kwa habari hizi mbalimbali za michezo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Basi kwa siku ya leo tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kwa ajili ya kuzipata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.